إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إننا نعوذ بك من النار كما إننا نعوذ بك من البدع والضلال. عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. اتقوا الله فيما أمر واعلموا أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Masimulizi ambayo tutayazungumza katika siku ya leo ni hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Anasema qala kana an-nasu, walikuwa watu, yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanamuuliza mtume wa Allah tabaraka wa taala anil khairi, wanamuuliza mambo ya khairi. Kila sahaba alipokuwa akishuhudia Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, masahaba walikuwa wakimuuliza Mtume Muhammad alayhi salamu mambo ya khairi. Lakini tofauti na Hudhaifa. Hudhaifa anasema wa kuntu as'aluhu 'ani sharri, na mimi nilikuwa nikiuliza mambo mabaya, mambo ya shari. Limadha? Wenzangu wanauliza mambo ya khairi ili wayafanye, lakini mimi nilikuwa nauliza mambo mabaya ili yasinikute, ili nisiyafanye, na endapo nitayafanya yatanikuta ya kunikuta. Wa kuntu as'aluhu 'ani sharri makhafata an yudrikani. Hadithi ipokewa na Imam Muslim. Tutaishia katika kipande hichi hadithi. Kwa hiyo Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa akimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salamu mambo ya shari, mambo mabaya, ayajue ili asiyafanye na yasimkute. Anasema Abu Faras al-Hamdan, araftu sharra la lisharri lakin litawaqihi, nimejifundisha kutaka kujua shari ili nijiepushe na shari hii, si kwa sababu nifanye shari.
Hapana, kwa sababu waman la ya'rifu au waman lam ya'rif ash-sharra min al-khairi waqa'a fihi, asiyejua kupambanua kwamba hii ni shari na hii ni khairi, anaingia katika shari. Kwa hiyo Abu Faras al-Hamdani katika shairi lake anatupa maelezo ambayo yamo vile vile katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Ndugu zangu katika imani, tuliahidi ya kwamba tutazungumzia makosa mabaya yanayofanywa na wenye kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuliahidi ya kwamba tuyataja ili tusiyafanye, kwa sababu yatatuharibia ibada zetu, yatatuharibia amali zetu ambazo tutatoa juhudi kuzifanya endapo Allah tabaraka wa taala ametuwafikia sisi kuingia katika mwezi wa Ramadhani na kuzitekeleza ibada zake. Sasa katika utekelezaji wa ibada na muamala wetu na Allah tabaraka wa taala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huenda kukatokezea tukafanya yasiyofaa, tukafanya makosa ya hapa na pale, na haya makosa yanafanywa kila mwaka. Kuna wengine wanajua kwamba haya ni makosa, lakini wanaendelea hivyo hivyo kuyafanya, na kuna wengine hawajui kwamba haya ni makosa. Kwa hiyo grupu zote mbili, sehemu zote mbili za hawa watu tunakumbushana. Kwa wale ambao wanajua tunawakumbusha, na kwa wale ambao kwamba hawajui tunawafundisha, ili tukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani makosa haya tusiwe ni wenye kuwafanya. Tukianza kutaja kama tulivyotaja katika hutuba iliyopita, makosa yanaanza katika maandalizi kabla tujaingia. Kwa hiyo ukikosea katika maandalizi, kule unapokwenda katika utekelezaji inakuwa ni matatizo, inakuwa unafanya sivyo na unakwenda kufeli katika mpango wako ambao kwamba umeupanga. Kwa hiyo katika makosa ni istiqbal alba'd, watu kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, unapokaribia zile siku zake, bil mubalaghati, kupitisha kiasi, fi shira'i al-at'ima al-kathira, kununua vyakula vingi. Kuna watu paka mikopo wanachukua, kuna watu paka livu wanachukua, wakusanya chakula hichi ni cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali chakula chenyewe kinazidi yale mahitaji ambayo mtu anahitajia. Badala ya kuwa wajiandae wao na kuweka barnamij timetable ya kufanya taa, wao wanajiandaa zaidi na zaidi na kukusanya vyakula. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni katika makosa katika maandalizi ya watu kuuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanajiandaa kwenda kufanya taa. Na ukitaka kujua kwamba hili ni kosa, angalia wenzetu waliotangulia, maswahaba na matabi'in, wao ndio mfano mzuri kwetu sisi. Je, walikuwa wana shughuli hizi? Watu wapike chakula mpaka kibaki kimwagwe kile chakula. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, lau utatembelea baadhi ya majaa, sehemu ambazo zinatupwa vyakula, utakwenda kupata kuna vyakula vimeshinda, watu wamevitupa kwa sababu wamejiandaa wao kwenda kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile katika makosa, mtu katika moyo wake kusikia dhiki, taafuf, na kutamani huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia utoke haraka, uishe, kwa sababu ya ule uzito ambao yeye hupata katika kufanya toa.
Hasa twaa ya kufunga. Na unakuta watu wengine wanatunga ugonjwa kwamba ana alsa ama yuwatunga safari ili asifunge au na dhiki. Baadhi ya watu wanafanya mambo haya. Mtu anatunga safari, anasafiri mwezi mzima au nusu mwezi ili asifunge. Akiulizwa mimi msafiri, lakini hajui kwamba kuna fa'idatun min ayamin ukhra, kuna kuilipa ile ambayo kwamba umeifungua katika siku nyinginezo. Kwa hiyo wako watu namna hii ambao wao wanasikia dhiki na hawaitamani hii Ramadhani, na ikiingia wanatamani iishe haraka, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo wamezuilika hawayafanyi. Kuna paka baadhi ya wachawi, waganga hawaagui katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukienda kwa wachawi hawa na waganga hawa, akwambia mimi siagui mpaka mwezi umalizike. Na si kwamba yuwapenda, asikia dhiki pia uishe huu, yeye afanye kazi zake nyingine. Na tulitanabahisha masala ya watu kwenda kwa waganga na kwenda kufanywa mambo ambayo kwamba ni ya kishirikina yasiyofaa. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika makosa ya kisuluk, ya kitabia, adamu tajaddum al-maasi athna asiyamihim, watu wanaendelea kufanya maasi wakati wamefunga. Min alghibati, kusengenya. Wakawa watu, mtu amefunga lakini ni msengenyaji mkubwa. Mtu amefunga lakini analaani, mwana kulaanika, analaani watu. Wanamima, na kutia fitina, kuchonganisha baina ya watu. Wasibab, na matusi, maneno mabaya, maneno makali. Wanadhari ila almuharramat, na watu kuangalia mambo ambayo kwamba ni haramu. Amekaa na remote yako ya TV, hataki kuondoka, na ukijaribu kumwambia ni mkali, haambiliki kabisa. Njaa imemshika, anatamani jua litazama saa ngapi ale. Kwa hiyo haya mambo ya muharramat haya yanatafuna thawabu ya ibada yetu ya funga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Atabaki mtu ameshinda njaa, lakini thawabu na ujira wa saumu aliyoifunga katika siku ile hakuna kitu. Ameamka, yani amezamiwa na jua kama alivyoamka, anatoka kama alivyoingia, mweupe. Ameshinda na njaa, amejizuia amejizuia tumbo lake, lakini hakuzuia viungo vyake, ulimi wake hakuzuia. Akawa yeye ndo msengenyaji, yeye ndiye mwenye kutia fitna, yeye ndiye mwenye matusi, yeye ndiye mwenye kulaani watu, bali macho yake hakuweza kuzuia kuangalia mambo ambayo kwamba ni ya haramu, ambayo hafai kuyaangalia, kuangalia tupu za wanawake na tupu za wanaume. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika makosa mengine ya kisuluku ni kupoteza wakati. Tuligusia katika hutuba iliyopita, wakawa watu wanaweka mikakati ya kupoteza wakati. Tena kuna watu wengine wazungumza waziwazi, mimi nishatoka kazini bwana, wacha nikapoteze wakati pale uwanja wa mpira naangalia angalia vijana. Wazi wazi, hajui thamani ya wakati wa muda ambao Allah tabaraka wa taala amemruzuku. Atakwenda kuulizwa nao ule muda ambao Allah tabaraka wa taala amempa. Wa an umrihi, na umri wako uliutumia vipi? Kila dakika itahesabu uliitumia vipi, iangaliwe. Je, ulitumia katika mambo ya kheri au katika mambo ya ovyo ovyo? Vile vile ndugu zangu katika imani, katika tabia za kisuluku, suratul ghadabi warrafath fi nahari ramadhana, Suratul ghadab. Kuna watu wakifunga huwa ni wakali sana, huwa ni wakali kabisa. Mtoto akikosea kidogo anakuwa na jazba, ni mkali, na hiyo inasababisha yeye kutoa maneno machafu wakati amefunga. Kufunga maana yake ni kujizuia. Una hasira, jizuie. Mtume asema la taghdab, usikasirike, maana zuia hasira zako, jicontrol, ili ufanye jambo ambalo ama useme jambo ambalo kwamba ni la busara zaidi. Lakini leo utaona mtu akifunga ana hasira, kama ni watoto wamkaribia, akiombwa baba saidia na kibiriti ni mkali. Mama naye kadhalika, akiamua kitu kidogo baba yokuita ni mkali, babako naye anitia nini? Limadha? Kwa sababu ya ukosefu wa subra. Saum inatufundisha kusubiri, zuia kama una hasira. Kwa hiyo suratul ghadab, watu kukasirika, kwa sababu as-sawmu junna, saumu ni kinga bwana. Fa idha kana sawmu yawm ahadikum, ikiwa mtu amefunga siku hiyo, fala yarfuth, asitoe maneno machafu. Na maneno machafu yanatokana na hasira. Mtu amekasirika anatoa, wala yaskhab fa insabahu, na endapo mtu atamtusi yoyote au shatama falyaqul inni saim, ajizuie aseme mimi ninafunga bwana, mimi sifanyi upuzi kama wanifanyia huu, mimi nimefunga, najizuia bwana, siwezi kuyafanya hayo ambayo wewe wayafanya au wanifanyia. Hii ni katika tabia, katika makosa ya kisuluku, suratul ghadab, mtu kukasirika na kupatiliza hasira yake, kuendelea kufanya mambo ambayo hayampasi yeye kuyafanya. Katika tabia, katika makosa ya kisuluku, ndugu zangu katika imani, ambayo yameenea ni kathratul mas'ala, watu kuombaomba hovyo. Mutaona nyinyi au mtasikia, nataka futari yangu bwana, niangalie futari bwana. Nenda katika Mombasa town uangalie watu wanavyozunguka, wanakwenda mlango huu na mlango huu, na wengine sio Waislamu, anavaa kanzu na kofia, ameona watu wanaomba. Sura mbovu mbaya kabisa katika Uislamu. Ionekane ya kwamba Waislamu mwezi huu wa Ramadhani mwezi maalum watu kuombaomba. Watu wengine wanaomba biduni mujib ashari, watu wanaomba hawana sababu ya kuomba. Kuna watu na kazi zao na shughuli zao na kipato, alhamdulillah, lakini kuombaomba. Tena mtu mwenye tabia ya kuombaomba huwa ni bakhili, kaida yasema hivi. Kuna mwingine ukimtembelea kwake, kwenda kumtembelea kumsalimia, ashajua huwa hajaniomba, akuomba yeye. Sasa yeye amekuomba, utamuomba saa ngapi? Ashakublock. Niangalie mimi hapo bwana, humpati. Kwa hiyo kathratul mas'ala biduni mujib. Kweli Allah tabaraka wa taala asema wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Mtu akikuomba kama unacho msaidie, na wakati mwingine usisubiri mtu akuombe, jamaa yako wamjua hali yake. Kwa nini usubiri akuombe? Muangalie chochote ajisaidie bila yeye kuomba, kwa sababu watu wamegawanyika katika kutoa. Watu wamegawanyika katika kutoa na kutotoa. Kuna mwingine wala haulizi, ajua mtu wangu huyu ana shida, yamsaidie. Kuna mwingine hatoi mpaka aombwe, na kuna mwingine hata ukamuomba utaomba sana, hakupi chochote, na hata pengine ni deni wamdai, basi mtapelekana sana, bali mweza mkafungana hasa. Kwa hiyo nukta ambayo naizungumza ni kwamba Kathratul mas'ala. Sasa ukitoka msimu huu wa nataka futari yangu, futari vipi bwana? Futari waja msimu mwingine wa kuomba Idi Mbaraka. Alimuhimu tabia iko pale pale ya kuomba Idi Mbaraka, basi itakuwa dhiki balaa. Watoto siku zote ukishana nao hawakusalimii, lakini siku ya Idi mwasalimiwa sana. Inayofuatia ni Idi Mbaraka. Idi Mbaraka si kwamba ni Idi ya kutakia wewe Idi yenye baraka, ndua kuombea, ataka pesa uyaomba. Usione kwamba uombe wa dua. Yeye maana Eidul Mubarak ni Eid, siku ya Eid ya sherehe, mtu akuombee ni iwe yenye baraka na wewe, iwe yenye na khairi na wewe, ndio maana yake. Lakini Idi Mbaraka mkono tayari ushanyooshwa. Watoto kwa watu wazima. Hili liko wazi wala halina kificho hili. Watoto kwa watu wazima, vinyanya na vibabu. Idi Mbaraka. Futari yangu iko wapi? Nalichukua futari yangu mimi. Hata kama inajachukua hiyo nguvu nguvu. Ilhafa. Mtu ataka pengine kuwa nini atakugandama wewe mpaka usikie dhiki. Kwa hiyo hii tabia ipo kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema la tazalu almas'ala, hayatoacha kuwa mas'ala watu wanaombaomba biduni mujib. Mtu amedhikika, huna budi utaomba, huna budi. Kwa hiyo hayatozidi mas'ala watu kuombaomba. Biahdikum, kwa mmoja wenu, hatta yalqa Allah, mpaka atakutana na Allah tabaraka wa taala. Walaysa fi wajhihi muz'atu lahm, hana katika uso wake kipande cha nyama. Uso umekosa haya. Siku ya kiyama yafufuliwa hauna nyama, skeleton. Tabia ya kuombaomba madhara yake ni haya. Na kuna wengine ni professional beggars, ma kazi yake maalum. Aiza mtu kusafiri hapa akaenda zake Maka, ni muombaji yeye, mtaalamu, yani amejipanga katika masuala ya kuomba, professional. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tabia hii inatakana watu wawe watajiepusha nayo. Ni katika makosa watu kuombaomba biduni mujib, kutia watu dhiki. Endapo mtu atakuwa ana sababu ya kisheria ya kuomba, fala haraja, na Allah tabaraka wa taala hili amelitaja kwenye Qur'ani tukufu, ndugu zangu katika imani. Vile vile katika makosa tunayapata katika adabul akli, watu wanapokuwa wanakula chakula cha iftar, wanafuturu kama tunavyosema, wanafungua saumu zao. Hapa ndio utaona vituko katika msikiti wowote huu. Hapa adabu inakosekana, ustaarabu unakosekana. Mtu ameleta simu yake kaimati, basi utakuta mtu mzima ametoa macho, roho yamtoka kwa sababu tu ya kufungua saumu yake. Bali watu wengine wapigana sasa chakula. Unakuta hakuna adabu za kula. Watu hawana adabu, ni watovu wa adabu za kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wanapokula pia yaakuluna akthar min allazim, akthar mimma yamba, wanakula zaidi. Mtume Muhammad alayhi salamu amefundisha kwamba hakuna chombo kibaya cha kujazwa kama tumbo. Basi endapo mtu hana budi, ni lazima ale. Endapo unasikia njaa, hiyo ndo maana yake. Njaa imekushika, wataka kula, basi ligawanye tumbo lako vigawanyo vitatu. Hadithi pokea na Imamu Ibn Hibban katika Sahih Ibn Hibban, ligawanye tumbo lako mara tatu, upande wa chakula, maji, kupumua. Nani ambaye kwamba anachunga adabu hizi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ukiangalia umewekewa vyakula mbele yako, viko pale vimejaa, Kwa sababu kuna watu wanajua kualika. Nyama hiyo itapikwa karibu mara nne. Itapikwa nyama ya kuchoma, nyama ya kuchemsha, ya kukaanga, ya mchuzi. Nyama hiyo moja. Samaki wa kuchemsha, wa kukaanga, wa kuchoma, wa mchuzi. Viazi vya karai, vya rojo, vya nazi na pilau pia nayo ina nini? Ina viazi ndani. Vyote vinawekwa hapo. Juisi kama zote. Hapo sasa yuamchongea mtu au ajiue sasa. Na pengine ni muda mrefu hajaviona. Adabu ya kula hapa inatoweka, yeye kwa kando. Adabu za kula zaambua pita kule. Chakula yote ya chakula, pamaji ya chakula, papumzi ya chakula. Atafanya ibada gani? Ndio ukaona hili ni kosa ambalo linafanywa na wengi katika watu wanafunga. Kila mahali afanyaje? Au anywe maji kila mahali mpaka ashindwe kupumua. Tarawih inamshinda, adhkari inamshinda, anasababishia shida. Limadha? Kwa sababu hakuchunga adabu za kula. Watu hawana adabu za kula. Kwa hiyo haya ndugu zangu katika imani ni katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tabia nyingine mbaya, kosa lingine ambalo linafanywa na wenye kufunga, mwanzo wa Ramadhani utaona misikiti imejaa. Misikiti imejaa mpaka watu wanafikira huu msikiti inabidi tufanye extension tu panue msikiti. Lakini wengine wanaambia watu tulia. Extension ya nini? Watu tulia tu. Alafu baadaye utaniambia kwamba hiyo extension ina maana gani? Watu tulia tu, usina wasiwasi. Kumi la kwanza kutajaa, ikielekea kumi la pili katikati, kila Ramadhani inavyoondoka na wao waondoka. Wanakosa ujira mkubwa kabisa. Mtume asema man sama Ramadhana, Ramadhani yote, wa man qama Ramadhana, anayesimama kufanya ibada Ramadhani yote, sio sehemu. Hadithi hii ilivyokuja ni Ramadhani yote. Watu wasimame vilivyo kutekeleza ibada, kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Lakini sivyo. Kwa hiyo watu katika kumi la kwanza watajaa, na kuna wengine specifically wanakuja katika swala ya maghrib maalum. Swala nyingine zote zitaki nini? Kuna tende zitagawanywa, kuna kaimati zile pale, kuna kahawa ile pale mzee fulani ataleta na kadhalika. Akishamali na pengine atakuja kufungua na asiswali wa magharibi. Takwimu tukianza kuchambua katika section hii mtashangaa. Mtu anakuja salatul maghrib na hatoswali, na kama kuna vyakula vya leo atakula mpaka ajisahau ashike jembe zake. Ni katika makosa watu kumwabudu Allah tabaraka wa taala mwanzo wa Ramadhani, baada ya hapo wanatoweka. Vile vile hii Ramadhani katika makosa yake watu wanayoyafanya, wanafanya kwamba huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kulala. Mwezi wa kulala. Mtaona nyinyi baada ya muda mfupi. Hii siku inayokuja itakuwa msikiti watu walala hovyo. Wamelemewa na njaa. Mtu maalum yeye alale hivi, muda unaenda, ibada zinapita, hajali. Analala, swala zinapita. Muda wa kufanya ibada mbalimbali unapita, yeye hajali wala habari. Kulala tu. Kukiwa kuna darsa akimbilia ukutani, akategemea. Ndugu zangu katika imani, haya makosa ni mengi, lakini tusichoke kuyasikiliza. Nyingine ni almusaraa fi qiraati alquran, watu kusoma Qur'an haraka haraka. Qur'ani hii, kitabu hichi chenye baraka kimeteremshwa kwetu liyadabbaru aya, watu wazingatie. Afala yatadabbaruna alquran, mbona hawazingatii Qur'an? Am ala qulubin aqfaluha, mazingatio. Leo kila mmoja amejiwekea sehemu kwa siku juzuu moja, sawa, lakini waisomaje?
Waizingatia, wazingatia na wajua unachokisoma. Sasa matatizo yako hapa. Mfano wake ni kama mtu amepewa barua isome mbele ya mheshimiwa, hajui soma, yasoma tu yeye, hakuna mazingatio, maana kana aweke sauti fulani, hakuna, ajisomea ili mradi asome. Mazingatio yamekosekana katika visomo vyetu. Tena wakati mwingine utakuta shekha ameweka darsa, mtu amkaa kando unasoma Qur'an sauti kwa sauti, asoma Qur'an, azingatia nini? Ni kwa sababu amejiwekea kipimo, mimi nitaka kutoka hapa nimalize ukurasa fulani ama nimalize juzuu moja. Umezingatia? Allah sema liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia na kuzitia akilini na kuzipa uzito aya zetu, waliyatadhakaru ulul albab, na wakumbuke katika wanakosoma. Kuna mambo mengi utayakumbuka, lakini ikiwa shughuli nyingine zaendelea na wewe wasoma Qur'an, utakuwa pia umekosa adabu tilawati al-Qur'an. Qur'an yataka mahali tulivu, ni maneno matukufu, si asoma kimchezo mchezo, akamtu asoma haraka haraka. Kwa hiyo falwajibu at-tartilu fil qiraa wat-ta'anni wat-tadabbur, mtu awe polepole, awe akizingatia na yale ambayo kwamba yanasomwa katika anayasoma katika kisomo chake. Vile vile ndugu zangu katika imani, tukigusia gusia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika makosa almubalaghatu fi tamadmud, watu kupitisha mpaka kusukutua. Mtu amesukutua mara ya kwanza, yapi asukutua mumo kwa mumo tu, asukutua mumo, watafuta nini wewe? Asukutua mara ya kwanza hajatosheka, asukutua tena, watafuta nini? Atamadmud, almubalagha, mtu kupitisha mpaka katika kusukutua na kupandisha maji puani bila haja, bila ya haja yoyote, akawa ndio tabia yake nzima ameifanya mwenyewe. Hii itakusababishia wewe uharibu somo yako na uje uilipe, kwa sababu ni kusudi unayofanya hivi. Vile vile watu ambao kwa majikoni, almubalagha fi tadhawuq, na makosa haya, mtu anamfanya mubalagha kuonja chakula hapa na hapa, ashaonja, watafuta nini? Watafuta kula. Kwa hiyo ni jambo ambalo ndugu zangu katika imani watu waangalie sana. Unaonja pale ambapo kwamba iko haja, bali wengine wanajitia dhiki kwamba wanaona kuonja chakula, kuonja chumvi au sukari kwamba imeingia kiasi gani haifai. Unaonja bikadri haja, lakini usifanye mubalagha katika tadhawuq, kuonja saa yote, kuonja onja chakula wacho baadaye utakula wewe mwenyewe. Vile vile ndugu zangu katika imani, makosa ambayo yanafanywa na wenye kufunga bali wenye kufuturishwa, wanaghafilika kuwaombea dua wale ambao wamewapa sadaka ya chakula. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametufundisha kwamba mtu anapokufunguza ama hapo chakula katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, useme Allahumma barik lahum, Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala wabariki fima razaqtahum, katika kile ambacho kwamba umewaruzuku, waghfir lahum, na uwasamehe, warzukuhum, na uwaruzuku tena. Hadithi mpokelewa na Imam Muslim. Kwa hiyo ni katika adab za yule ambaye amekaribishwa chakula kwenda kufunguzwa na ndugu yake Muislamu, kama ambavyo watu wanaghafilika muda unapofika wa kufungua, wakaghafilika kuomba dua ya kufungua, dua ambayo Mtume amefundisha, dhahaba adh-dhama wa bitallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Watu taimu hiyo hakuna, washaona vyakula viko mbele yao, ni kama kwamba wana kisasi, ni kama kwamba wanasema mchana mzima alikuwa sijakuona, sasa time yako ishafika, tutakushughulikia.
Dua inasahauliwa. Hata kutaka kusema bismillah mtu anashindwa, kuleta dua ya kufungua anashindwa, ya kumalizia ndio kabisa. Ukianza vibaya unamaliza vibaya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni mengi makosa ya kuzungumzwa ya wanaofunga. Watu watakana wajitahidi na wawe makini sana. Na muda ni huu huu ndugu zangu katika imani, ukipewa muda, ukipewa nafasi, uwe utaitumia vizuri. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na usieni kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Vile vile ningependa kutaja makosa ambayo yanafanyika. Watu wanakosa sunna ya kuchelewesha daku. Utakuta mtu anakula daku saa 5, saa 4, anasema naogopa mimi naweza nisiamke. Lazima ulizoezeshe, lazima ulizoezeshe, kwa sababu hili ni jambo muhimu. Ule daku wa wakati wa karibu na swala ya alfajiri ni katika sunna na katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kuna watu wanafanya taajili, wanafanya haraka, na ukila saa 5, saa 4, saa 6, hilo sio daku. Unaweza kuleta ni bembe, ukaita chakula chochote, jina lolote lipi, lakini sio daku. Utakuwa unakosa baraka ambazo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amezitaja baraka hizi katika mtu kula daku. Na vile vile wengine wanachelewesha kufuturu, lakini si wengi hao. Ikawa jua lishazama, akawa mtu amekaa mpaka saa 1:30 ndio dakika hai, kujionyesha yeye ana nguvu sana, yeye shujaa sana, ajua sana. Hapana, si wengi hao, bali inawezekana hakuna. Lakini ni vyema kwamba watu jua likishazama wawe watafungua funga zao mafunga. Ndugu zangu katika imani, ningependa zaidi kuhusia, tukiwa katika siku za mwisho hizi, hatuna budi sisi kutafuta kwa kuonekana kwa mwezi bila malumbano, bila ya kejeli, kwa sababu jambo hili nalo limetiwa ndani yake siasa. Akawa mtu akifungua na mwezi fulani, basi mwenzake mwingine hana maana. Wakati hii ni ikhtilaf at-tanawwu. Wanavyuoni waheshimiwa wamejitahidi, kila mmoja akaja na rai yake. Wewe ukiona kauli yako ya nguvu, fuata ile kauli ambayo ina nguvu bila ya kumkejeli na kumuona kwa mwingine hana maana. Wako watu wanafanya mambo kama haya. Hadha la yamda. Hai si katika tabia za Kiislamu. Tofauti zipo pale ambapo utakuwa wewe moyo wako umetulia, hapa kauli hii ndio yenye nguvu, huna shida. Lakini kitu ambacho kwamba kipo na si kizuri ni pale watu wanapokuwa wanaanza kukashifiana, hana maana yule, yule ni kadha, maneno mengi. Kikubwa ambacho atakana Muislamu akiweke maanani zaidi ni je, baada ya mimi kufunga funga yangu imekubaliwa? Wacha kuangalia saumu za watu, mwanzo angalia saumu yako, focus katika saumu yako, ibada zako, angalia aibu zako. Ukitaka kutaja aibu za mwenzako, taja zako mwanzo. Simama hadharani, simama hadharani kwenye mkutano mkubwa, uanze kusema aibu zako moja baada ya nyingine. Mimi ni kadha, mimi ni kadha, mpaka uzimalize ndio uanze kutaja aibu za mwenzako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tu focus zaidi mambo ambayo kwamba ni muhimu zaidi, kuangalia ibada hii tutaifunga vipi? Je, tumeifunga kulingamana na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake na ufahamu wa wema waliotangulia? Una focus hapo peke yake, kwa sababu inaweza kuwa wewe masala haya umeyafahamu, kwa sababu hata hivyo watu wanatofautiana katika ufahamu, katika watu kukubali uongofu. Nitawapa mfano mmoja. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alilingania watu katika Uislamu. Ana ammi zake watatu, Hamza, Al-Abbas na Abdul Muttalib, na vile vile ammi yake Abu Lahab. Alipokuwa anaanza kuwalingania, kuwaelewesha Uislamu, Hamza akasilimu wa kwanza katika watu wale wa mwanzo mwanzo kabisa waliosilimu katika ami zake Mtume ni Hamza ibn Abdul Muttalib. Yuendelea ulinganizi wake Mtume. Alipohamia Madina akasilimu Al-Abbas, akaja akafahamu kumbe Uislamu. Kwa hiyo kila mmoja ana ufahamu wake. Kama hakufahamu leo masala haya, huenda akafahamu kesho ama kesho kutwa. Huyo ni ammi yake wa pili. Allah humuongoza anayemtaka, Allah humuelekeza katika sawa anayemtaka. Ammi yake mwingine watatu ni Abdul Muttalib, Abu Talib. Ni Abu Talib. Katika ulinganizi wake wote Abu Talib yuwafa kafiri, hakuwafikiwa kwamba ammi yake Abu Talib pamoja na kumtetea, lakini hakusilimu. Ammi yake mwingine ndio alikuwa ni kafirun harbiyun, ni kafiri bali mwenye kupiga vita hasa. Huyu alikuwa ni kafiri wamtetea, lakini huyu ni kafiri ampiga vita Mtume mtoto wake. Hakusilimu, bali Qur'ani ikashuka kumwapiza, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuangalie mambo ambayo kwamba ni ya umuhimu zaidi, tufocus zaidi katika ibada zetu, tuumize vichwa vyetu kama ambavyo maswahaba walikuwa wakiomba miezi 6 kabla Ramadhani haijaingia, na ikitoka wakimuomba Allah tabaraka wa taala wa atakabal saumu ambao wameifunga. Sisi tunafanya hivi, sisi tudharauliana. Unamdharau mtu katika ibada yake, mtu anajitahidi, akili yake imefikia pale katika masala yale, anajitahidi kufanya ibada mbalimbali, wazidharau, waona nini, ampotoka hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuweni makini, tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie ni wenye kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vile vile tujalie ni wenye kuifunga salama salimin mpaka hapa. Tunaomba Allah tabaraka, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa aqimis salam.